Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Karibuni tena ndugu zanguni mnaoendelea kunifuatilia. Kwa majina yangu ninaitwa Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Na leo nataka nipigilie zaidi, na nafikiri nikupigilia msumari pale kusema kuwa Yohana Mbatizaji alikurupuka, jambo lililomletea uharibifu mpaka akaenda akakatwa kichwa au akauawa. Na nimekuwa nililiongea hili by the way, lakini naona imekuwa ni mada kubwa sana na kiasi kuwa basi wengine kila anayejibu, lakini hakuna mtu anayejibu kwa staha, isipokuwa wengi wao wanaojibu ni kujaribu kutukana. Kwa mwalimu, unajiita mwalimu, wewe sio mwalimu. Isaya Benson Mwakilembe, shetani mkubwa, mpinga Kristo wewe, sijui unashangaa wapi nimempinga Kristo. Lakini kwanza nataka kwanza uangalie kwanza hii klipu hapa katika haya ambayo yamekuwa miongoni mwa mambo ambayo nimekuwa nikitukanwa, alafu nitakuja nifafanushe vizuri hapa.
Nataka nimuongelee huyu Isaya Benson Mwakilembe. Nimeongea kwenye clip iliyopita kwamba huyu ni shetani, ni shetani kabisa, na naweza nikasema ni mpinga Kristo. Jambo la kwanza anasema kwamba Yohana Mbatizaji alikurupuka, aliacha wito wake akaanza kushughulika na mambo yasiyomhusu, kwa sababu yeye alipewa kazi ya kutengeneza njia tu ya Yesu Kristo. Sasa Yesu alivyokuja, Yohana ilitakiwa aache ile kazi haimuhusu. Mimi ninachojiuliza, niliongea kwenye clip iliyopita, Isaya Benson Mwakilembe, wewe unataka kutengeneza Biblia yako mwenyewe? Je, wewe ni mkweli kuliko haya yaliyoandikwa kwenye Biblia? Je, wewe ni mkuu kuliko hata Yesu? Kwa maana Yesu aliyaona yote yale ambayo Yohana aliyafanya, lakini Yesu hakudiriki kuinua kinywa kusema kwamba Yohana umekurupuka. Yesu hakufunga safari kwenda gerezani kumwambia Yohana umekurupuka, hii kazi haikukuhusu, ilikuwa inanihusu mimi. Lakini Yesu alichokiongea akasema kwamba katika uzao wa wanawake hapana aliye mkuu kama Yohana. Alikiri wazi kile alichokifanya Yohana ni kitu cha maana ambacho kila mtumishi anatakiwa kifanye. Yesu akamsifia akasema katika uzao wa wanawake hapana aliye mkuu kama Yohana. Wewe Isaya Benson Mwakilembe, wewe ni nani mpaka unavuka mipaka hata ya Yesu? Kwamba Yesu mwenyewe alishindwa kuongea, ngoja nimuongelee, nimpinge Yesu mwenyewe.
Umeona au umesikia mwenyewe ni namna gani huyu ndugu akiwa ameniambia mimi ni shetani pinga Kristo, ya kwa vile ambavyo ameongea. Lakini aliwahi kuongea mzee wetu Jakaya Mrisho Kikwete ambaye ni rais mstaafu wa Tanzania. Aliwahi kusema hoja haipigwi rungu, ila hoja hujibiwa kwa hoja. Kwa na mimi nataka nijibu kwa hoja, na wala sitathubutu kumtukana mtu. Hata huyu pia ambaye naye mmemsikia akiongea hivyo, ni kwa sababu ninachokiamini mimi nakiamini ni kwa sababu ya uelewa mdogo. Lakini akiwa na upeo, akiamua kuchimbua yeye mwenyewe, kuna mambo mengi tu ataweza kuyajua na kuyaelewa. Okay. Kwanza kabla sijaanza kuelezea ni kwa namna gani Yohana Mbatizaji alikurupuka jambo lililompelekea uharibifu wa yeye mwenyewe kwenda kukatwa kichwa, ninaomba kwanza nianze kuelezea kwanza hiki alichokiongea kuhusiana na Yesu alivyomwambia, alivyosema Yohana Mbatizaji ni mkuu. Lakini kuna kitu ambacho nafikiri huwa kinaachwa, ndio hicho nataka nikifafanushe, alafu nikuambie ni kwa nini nimesema Yohana Mbatizaji aliingilia yasiyomhusu na ikapelekea akakatwa kichwa. Kama watu wengi ambavyo unakuta leo hii anaweza akaingilia yasiyomhusu, alafu baadaye akiona kuna tishio lolote anaanza kusema kuwa oh, mnaona mimi natafutwa. Naomba hilo nianze kuliongelea hapa. Na kuna watu wengine ndivyo hivyo.
Hiki ni kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 9 mpaka wa 11. Mathayo 11:9 mpaka 11. Asema, lakini kwa nini mlitoka? Haya ni maneno ya Master mwenyewe Bwana wetu Yesu Kristo. Asema, kwa nini mlitoka? Ni kuona nabii? Naam, nawaambia, na aliye mkuu zaidi ya nabii. Huyo ndiye aliyeandikiwa haya, tazama, mimi namtuma mjumbe wangu mbele ya uso wako, atakayeitengeneza njia yako mbele yako. Mstari wa 11 asema, amini nawaambieni, hajaondokea mtu katika wazao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji. Wameishia hapa, hawaendelei mbele. Lakini Yesu Kristo tena anaongea tena hapo hapo mbele, anaendelea kwenye mstari huo huo, anasema walakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye. Sasa hapa umeona hapa sasa ukuu, kwanza tukumbuke ukuu ambao Yesu anaurejelea kuhusu Yohana unahusiana na cheo cha pekee cha Yohana katika historia. Si talanta yeyote ya kipekee, utakatifu au sifa ya kibinafsi. Kwa kweli, mara tu baada ya kusema kwamba Yohana ndiye aliye mkuu zaidi katika wale waliozaliwa na wanawake, Yesu tena hapo hapo anasema kuwa anasema lakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye. Ile Mathayo 11:11b pale anapoongea. Sasa zaidi hiki ni kitendawili, na kitendawili hiki kwa sababu amemtaja kuwa ni mkuu kuliko wanawake waamini watu wote waliozaliwa na wanawake, lakini the same time anasema lakini aliye mdogo katika ufalme wa Mungu ni mkuu kuliko Yohana Mbatizaji. Alikuwa anamaanisha nini hasa? Kitendawili hiki kikoje? Nataka nikitegue hiki kitendawili hapa, alafu tutaendelea. Lakini kumbuka kuwa Yohana pia alikuwa mkuu kwa kuwa alihubiri kwa nguvu za Eliya, kwa sababu Yohana ndiye yule Eliya Mtishbi yule ambaye Eliya huyu ndo maana unaona matukio yanafanana, kwa sababu Eliya kule alikuwa anawindwa na mwanamke anaitwa Yezebeli, lakini Eliya huyu huyu amerudi katika fomu ya Yohana Mbatizaji, anakuja kuwindwa na mwanamke anaitwa Herodia, na huku akafaulu kumuua huyu nani? Kumuua Yohana Mbatizaji. Kwa ndivyo sasa Yohana alishiriki sifa nyingi na Eliya, ikiwa ni pamoja na kuliita taifa kutoka kwenye toba, kumkemea mfalme na kustahimili katika uso wa kutoelemewa hadharani na mateso yenye nia mbaya. Ndio maana unaona ukuu huu wa Yohana Yesu anauongelea. Kwanza, jambo la kwanza kabla sijaenda kuongelea anaposema kuwa aliye mdogo katika ufalme wa Mungu ni mkuu kuliko Yohana. Kwa hiyo tutaenda hapa, tuende sawa sawa. Lakini Yohana pia alikuwa mkuu kwa kuwa Mungu alikuwa amemchagua kwa ajili ya kuvunja ukimya wa ile miaka 430 ya ukimya wa kimungu. Kutokea kitabu cha Malaki mpaka kitabu cha Mathayo kuna miaka 430 ilipita ambayo Mungu alikuwa amenyamaza kimya. Lakini Yohana Mbatizaji ndiye aliyeteuliwa kuja kuvunja ule ukimya. Yohana alikuwa daraja la upako wa Roho kutoka Agano la Kale hadi Agano Jipya. Yohana alikuwa nabii wa mwisho wa Agano la Kale na alisimama kwenye kilele cha kipindi kipya cha enzi. Mahubiri yake yalikuwa mwisho wa sheria na mwanzo wa ahadi au neema. Mahubiri ya Yohana Mbatizaji yakawa ni mwisho wa sheria, lakini ukawa ni mwanzo wa ahadi au mwanzo wa neema. Sasa alikuwa wa mwisho katika safu ndefu ya manabii waliomtabiri Kristo, ili hali yeye ndiye pekee ambaye angeweza kumuona Kristo katika mwili. Ndio ukuu wa Yohana Mbatizaji unapoanzia hapa. Ndio maana nataka tupate hii tafsiri alafu nije nielezee ni nini nilichokuwa nimemaanisha kuwa Yohana Mbatizaji alikurupuka, jambo lililompelekea uharibifu, kwa sababu kuna watu wengine wao wamejipa sifa ya kuwa wao ni wakina Yohana Mbatizaji. Na mimi nikasema Yohana Mbatizaji kama ni role model wako, maana yake ujue unaelekea kwenye njia hiyo hiyo, kwa sababu naye huyu ana okay. Kwanza ngoja niendelee hapa kwanza kidogo, kwa sababu kuna watu wengine huwa wanadhani injili ni kutukana. Kuna watu wengine wanadhani injili ni kumtukana mtumishi mwingine ambaye kwa namna moja ama nyingine pengine haukumuelewa alichokuwa amekifanya. Watu wengine hudhani injili ni kumtukana mtu mwingine. Kwa ndio maana hapa. Lakini Unaona sasa wale wa manabii waliomtabiri kuanzia wale wakina Nabii Isaya, lakini Yohana yeye alifika mahali anamuona na anaweza akamnyoshea kidole hivi. Ndio maana unaona hata huyu Yohana mwanafunzi wa Yesu, kiachilia mbali Yohana Mbatizaji, anasema yale mambo tuliyoyaona, tuliyoyagusa kwa mikono yetu. Manake huyu sasa ndio nani? Yohana Mbatizaji. Kwa hiyo Yohana alimnyoshea kwa sababu wale wengine walimuona kwa mbali, kwa kificho, wale manabii wengine waliomtabiri kuanzia kule wakina Nabii Isaya, lakini huyu aliweza kumnyoshea kidole aliyesimama, yani ni binadamu halisi aliyekuwa amesimama moja kwa moja mbele yake. Hakuna nabii mwingine aliyewahi kuwa na upendeleo wa aina hii isipokuwa Yohana Mbatizaji. Sababu moja iliyomfanya Yesu kumuita Yohana Mbatizaji mkuu ni kwamba Yohana alistahili kuchaguliwa na Mungu kuwa mtangulizi wa Masihi, aliyekuja kumtangulia Masihi. Utume wa Yohana ulikuwa ni kutayarisha kibinafsi ulimwengu kwa ajili ya kuwasili kwa Yesu Kristo. Ndio utume wa Yohana. Ndio maana Yohana 1:6 anasema palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake ni Yohana. Ndio utume sasa wa nani? Wa Yohana. Huduma ya Yohana ilitabiriwa katika Isaya 43 na Malaki 3:1, ile ambayo tazama namtuma mjumbe mbele yangu atakayeitengeneza njia. Kwa baada ya Yesu kuja, Yohana alimtambulisha kwa ulimwengu kama mwana kondoo wa Mungu ambaye angechukua dhambi ya ulimwengu. Hii ni kutokana na kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 35 mpaka 36. Yohana alikuwa mtangazaji aliyemtambulisha shujaa wa historia yote duniani. Utangulizi huu ndio uliompa kibali Yesu mbele za umati wa Wayahudi na viongozi ambao baadhi yao walimwamini Yesu na wengi wao bado hawakumwamini. Sasa naomba niende hapa. Kauli kamili ya Yesu katika Mathayo 11 ni kipingamizi. Amini nawaambia hajaondokea mtu, alichokuwa akiongea Yesu. Amini nawaambia hajaondokea mtu katika wale waliozaliwa na wanawake aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji, lakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye. Kwa Yohana anawezaje kuwa mkuu zaidi ikiwa hata mdogo katika ufalme wa Mungu ni mkuu kuliko Yohana? Inawezekanaje? Kwa ni kitendawili hiki ambacho watu wameshindwa kukielewa, wanachukua mstari mmoja ndio huo wanakurupuka nao, wanakuja kwanza kumtukana Isaya Benson Mwakilembe kuwa ni shetani na ni mpinga Kristo. No, tuweke kwa fact, tushindane kwa hoja, sio kwa matusi. Matusi hayajengi na sio utamaduni wetu sisi watu wa Mungu na wa Afrika pia. Lakini jibu pekee linahusiana na nafasi pekee ya Mkristo katika historia, si sifa yake binafsi. Yohana alikufa bila kuona kwa nini sasa aliye mdogo katika ufalme wa Mungu anakuwa ni mkuu kuliko Yohana Mbatizaji? Kwa sababu Yohana alikufa bila kuona utimilifu wa mpango wa Mungu katika Kristo. Yohana hakuwahi kuona kusulubiwa kwa Yesu au ufufuo wake wa utukufu. Lakini hata walio wadogo kabisa katika ufalme wa Mungu tunajua matukio haya na kuelewa maana yake ni nini. Ndio maana Yesu anasema aliye mdogo katika ufalme wa Mungu ni mkuu kuliko Yohana Mbatizaji, kwa sababu Yohana Mbatizaji hakuona ule utimilifu. Yohana Mbatizaji alikuwa amekufa kabla hajaona ule utimilifu. Sasa kwa nini Yohana Mbatizaji angetakiwa kuacha huduma yake, na baada ya kumtambulisha Yesu angetakiwa kuachana na huduma aliyokuwa anaifanya, angeungana na huduma ya Yesu? Ni kwa nini? Kwa sababu ubatizo wa Yohana haukutosha kuokoa, na yeye mwenyewe alisema kuwa anayekuja nyuma yangu yeye atawabatiza kwa moto na kwa Roho, lakini mimi nawabatiza kwa maji, kwa sababu ubatizo wa Yohana ulikuwa ni kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Na ndio maana unakumbuka kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ukisoma sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka wa 7, Mtume Paulo alikutana na wanafunzi akawauliza, je, mlipoamini mlijazwa Roho Mtakatifu? Wanafunzi hawa wakamwambia, hapana, la hasha, hata kusikia kama kuna Roho Mtakatifu hatukuwahi kusikia. Akawauliza, je, sasa ninyi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakamwambia, sisi tulibatizwa kwa ubatizo wa Yohana. Akasema, oh, ubatizo wa Yohana ulikuwa ni kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Ikabidi tena Mtume Paulo aweke pale mikono juu yao, alafu hawa watu wakapokea Roho Mtakatifu. Hii ndio shida ambayo nakuja kukuambia. Yohana, kwa nini sasa hao wanafunzi wa Yohana hata kusikia kama kuna Roho Mtakatifu? Maana Mtume Paulo, hiyo ni kitabu cha Matendo ya Mitume 19 mstari wa kwanza nenda mpaka wa 7. Biblia ndivyo inavyoeleza. Kwa nini hawa kama ni wanafunzi hata hawajui kitu kinaitwa Roho Mtakatifu? Ni kwa sababu Yohana Mbatizaji badala ya yeye kuja kuungana na Yesu aliyemtabiri, akaendelea na mambo yake na huduma yake kule. Ndio maana matokeo hapo yakawa. Kwa hiyo sasa hawa watu wanasema hawakusikia Injili, sio tu yale ambayo Yohana alikuwa amefundisha. Ina maana walihitaji sasa kubatizwa kwa jina la Bwana Yesu ambaye Yohana alikuwa ametabiri. Maanake walihitaji ubatizo wa Roho Mtakatifu. Yohana alikuwa kweli nabii mkuu wa enzi yake wakati wa Agano la Kale, lakini Wakristo wote manake ambao waliokuja baada ya Yesu Kristo hao walitakiwa wajazwe Roho Mtakatifu. Kwa nilivyoongea hivyo tena mtu mwingine tena naye akakurupuka huko alikokurupuka, akaja kusema kuwa ina maana unataka kuandika Biblia yako. Hapana, ni Biblia hii hii. Mimi sina mpango wa kuandika Biblia. Ni Biblia hii hii. Ila kwenye tafsiri ndio maana panakuwa pana nini? Panapishana hapo kwenye tafsiri. Sasa kama Yohana alikuwa amemtabiri Yesu, alafu badala ya kuungana na Yesu yeye akaendelea na ya kwake, ndicho kilichopelekea sasa uharibifu. Kwa sababu uharibifu huu angetakiwa akae chini ya huyu aliyemtabiri, kwa sababu lifestyle ya Yesu Kristo alivyokuwa anaishi, Yohana Mbatizaji hakuielewa. Ndio maana ikabidi atume watu, hebu nendeni mkamuulize, jamani, huyu ni yeye au tumtazamie mwingine? Kwa sababu Yesu alikuwa ni mtu wa kula bata na alikuwa anapenda outing. Na ndio maana unaona wakati amemuona huyu bwana mfupi anaitwa nani, Zakayo, akamwambia leo imenipasa nishinde nyumbani mwako. Kwa nini ukashinde nyumbani mwa Zakayo? Ndio maana watu wakasema huyu kwa nini anakula na watoza ushuru? Sasa watu wa leo mnaotukana wahubiri wakubwa kwa sababu ya kutokuelewa yale wanayoyafanya, mngekuwepo wakati wa Yesu mngemtukana sana, tena mngemuita malaya Yesu Kristo kama mngekuwepo wakati wake. Lakini mnaelewa kwa sababu ni habari zimeandikwa. Hivi swali niulize, ungeelewaje Yesu amemkuta mwanamke pale kisimani, anawaambia wanafunzi wake hawa wakina Petro, hebu ondokeni nendeni kasome mwenyewe, maana mimi nikiongea watu wasema unataka kuandika Biblia yako. Mimi siandiki Biblia yangu, ni hiyo hiyo ambayo nyinyi mnaisoma. Nenda kasome kitabu cha Yohana sura ya 4. Biblia inasema Yesu alipomuona yule mwanamke pale kisimani, akawaambia wanafunzi wake ondokeni. Wanafunzi akawatuma kwenda kununua chakula mjini. Yeye akabaki na yule mwanamke pale kisimani. Leo ingekuwepo leo hii, magazeti ya leo yangeandikaje? Au mngeandika namna gani leo hii? Kwenye YouTube kuna kwenye mitandao mingine mngesemaje semaje kuhusiana na Yesu Kristo? Si ndio mngemuita ni kahaba huyu? Kwa sababu hata wakati ule pia bado walimuita hivyo hivyo kwa sababu ya vitu kama hivyo. Lakini ukiachilia mbali hiyo, Yesu ameingia kwenye nyumba ya mtu anaitwa Simon Mkoma, anakuja mwanamke na perfume, anakuja huyu mwanamke anaanza kumlilia miguuni pale, anaanza kumfuta kwa, yani kifupi ni kuwa, labda nikueleweshe kitu kimoja. Kifupi ni kuwa mwanamke huyu kwa sababu amekuja pale miguuni kwa Yesu, akaanza kulia, akaanza kumfanyia masaji miguu Yesu. Na Yesu naona sasa kuna Farisayo yuko hapa anasema huyu angekuwa ni nabii angeelewa huyu mwanamke ni mwenye dhambi. Na Biblia inasema Yesu akijua mawazo yake kwa sababu yeye ni nabii, akasema Simoni, nimekuja hapa, yaani wewe hata kunifanyia masaji miguu kwa sababu nimechoka. Kwa sababu kumbuke walikuwa wanatembea na miguu kipindi hicho, hakukuwa na magari kama leo tulivyo nayo. Kwa hiyo maana yake ukarimu ambao ungeweza kumfanyia mgeni akija nyumbani kwako ni kumuosha miguu. Umuoshe miguu, umpake mafuta ambayo mafuta yale yalikuwa ni mafuta ya mizeituni, ambayo mafuta haya yalikuwa pia ni dawa kwa huyu mtu ambaye ulikuwa unamfanyia vile. Lakini anamwambia nimekuja kwako hata kuniosha miguu, kuniosha. Lakini angalia tendo alilolifanya huyu mwanamke hapa. Swali linakuja, ungekuwepo wakati huo wewe ndugu yangu unayekataa, unayekashifu wahubiri leo hii, ungesemaje? Si ungesema huyu, maana na yeye mwenyewe pale Yesu alisema huyu wanajuana huyu. Kwa hiyo mngeandika huko sasa kwenye nini vyombo vyenu, huyu anajidai nabii tapeli mkubwa huyu, anajidai nabii kahaba huyu, malaya huyu. Yaani unaona mpaka mwanamke anakuja kumfanyia masaji mbele ya nini? Mbele ya watu pale, na yeye yuko tu malaya mkubwa huyu, kama watu wanavyotukanaga leo hii. Mngemtukana hata Yesu kipindi kile kama mngekuwepo. Manake ndicho kilichomfanya hata Yohana naye Mbatizaji akashindwa kuelewa huyu nabii kweli au ni wa michongo michongo.
Kweli nilimtabiri, lakini je, ndiye au tumtazamie mwingine? Ndio maana unaona sasa ikabidi Yohana Mbatizaji atume wanafunzi wake kwa Yesu, kamuulizeni. Na wale wanafunzi walipofika kwa Yesu wanamuuliza, Bwana, Master ametutuma tukuulize wewe ndiye au amtazamie mtu mwingine? Yesu hakuwajibu. Alichokifanya, akaenda akafanya show pale za upako, kawaokoa watu wagonjwa, kawaponya wafu, kawafufua. Sasa haya mlioyaona, nendeni mkamwambie master wenu kule hiki mlichokiona hapa. Alafu yeye sasa kule manake atajua yeye mwenyewe kama ni Masia au sio Masia. Kwa mfano, nikupe mfano mmoja. Watu wamekuwa wakiongea sana ili jambo la hovyo kabisa, ni jambo baya ambalo ni waongo. Na watu wanasemaga, wazungu wanaongea kitu kimoja, wasema no research you have no right to speak. Kuna klipu moja ambayo watu wamekuwa wakizusha mitandaoni kuhusiana na nabii mkuu alipokuwa nabii mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie, wakati wale mamisi wanapita mbele yake. Alafu watu wanasema anawapitisha mamisi madhabahuni. Huo ni uongo ndugu zanguni. Ni uongo, uongo, uongo mkubwa. Kwa sababu nabii mkuu pale alikuwa amealikwa, ni vijana walikuwa wanaonyesha uwezo wao, talent zao. Sio tu mamisi walipita, kuna hata hawa vijana wanaofoka foka hawa, yo yo Yesu nakupenda, umali yangu, anasa na dhambi kwangu mimi sizitaki, walikuwepo pale. Lakini watu wamechukua hiyo clip tu na by the way, kwa sababu yeye walimwalika kama kiongozi, nyuma ya ule ukumbi waliweka picha zake. Naomba uelewe, nyuma ya ule ukumbi waliweka picha zake. Pale sio madhabahuni, kwa sababu pangekuwa madhabahuni mimi ndio ningekuwa wa kwanza kuongea kuwa hili sio sawa na sio kupitisha mamisi madhabahuni, kwa sababu madhabahu sio kwa ajili ya kupitisha mamisi, no. Madhabahu ni kwa ajili ya kuwahudumia watu wa Mungu. Hakupitisha mamisi madhabahuni, na ile tukio lilikuwa sio la yeye nabii mkuu aliliandaa, hapana. Ni vijana walikuwa wameandaa lile tukio, walimualika. Ni kama vile rais anavyoalikwa kwenye hafla fulani kwa yeye aende pale. Sasa akikuta mambo ya watu yanaendelea pale, yeye afanye nini? Na yeye ni mgeni rasmi amekaa pale kwenye kiti, afanye nini? Sasa watu wanaongea, wanadanganya pale ni madhabahuni, kisa tu wameona zile picha. Zile picha zimewekwa kwa sababu ni kiongozi huyu amealikwa, ndio maana wameweka picha zake. Kama ambavyo unaweza ukamwalika rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye hafla yako, akikubalia mwaliko wako lazima nyuma utaweka picha zake. Ndicho kilichokuwa kimetokea. Acheni kudanganya watu. Madhabahuni huwezi ukapitisha mamisi madhabahuni, sio kweli. Huwezi ukapitisha mamisi madhabahuni, hilo linakuwa ni kosa, na nabii mkuu hakufanya hivyo. Pale sio madhabahuni kwake, pale ni aliyealikwa, alikuwa ni mgeni mwalikwa. Acheni kudanganya watu, acheni kuambia watu mambo ya uongo. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza. Nakuja hapa kwa Yohana sasa, nimalizie. Yohana alikurupukaje? Kwa sababu Yohana yeye alikuwa kama wahubiri wa leo ambao wao wanaona mambo namna ambavyo hayaendi, lakini wao wanataka kuyafikia yale mambo na kuanza kutukana watu wengine. Sasa Yohana huyu mwana mbatizaji kafanya mambo yake makubwa sana, kafanya injili sana sana, lakini inafika mahali kuna mtu mmoja ambaye, mwanamke mmoja ambaye alikuwa ni mke wa mtu, na Herode akawa anatembea na yule mwanamama, na yule mwanamama alimnogesha Herode kiasi kwamba Herode mpaka akampa cheo, akaitwa Herodia. Maana Herodia sio jina la yule mwanamama. Herodia kilikuwa ni cheo kwa upande wa wanawake na Herode kilikuwa ni cheo kwa upande wa wanaume. Kwa hiyo huu wakati huu sasa huu, maana huyu alikuwa ni maana wakati ule Yesu amezaliwa alikuwepo Herode the Great. Alafu akaja Herode ambaye alikuwa anaitwa Antipas. Antipas. Yes. Nadhani ni huyu Antipas. No, Herode Junior. No, Herode Junior. Antipas alikuja baadaye. Huyu alikuwa ni Herode Junior. Sasa huyu Herode wameenda na huyu mwanamama mpaka kampa cheo yeye cha Uherodia. Alafu Yohana katoka huko alikotoka akaja akaona huyu Yesu mbona hakemei dhambi pale mjini. Wakati Yesu anajua, maana Yesu alikuwa na akili sana wakati wa nini, anajua wakati huu haujafika.
Hata walikuwa wanamtega mpaka wamemtega, wamekuja kumuuliza Mafarisayo, wanamtafutia. Kwa sababu Yesu hakuwa na makosa ambayo utawala ule wa Rumi kwa kipindi kile ungempata na makosa. No. Ndio maana wanamtafutia, wakuja wanamwambia, Bwana, ni halali mtu kulipa kodi? Yesu mwenyewe anasema, hebu nipeni. Wakampa sarafu, akasema ina picha ya nani? Ya Kaisari. Basi ya Kaisari mpeni Kaisari, na ya Mungu mumpe ya kwake. Hakuanza kurarua hapo hapo kusema Kaisari huyu anatutawala huku na nini. Yesu alijua wakati bado. Sasa huyu Yohana alipotoka kule kwenda kupeleka unabii ikulu, hii ikulu ya Herode, akachukuliwa akafungwa, na baada ya kufungwa Yesu hakwenda hata kumtembelea. Ndio hapo alipoingia wasiwasi, kweli huyu mimi nimemtabiri, haji hata kuniona, haji hata kunitembelea, hata hanitetei. Maana Yesu hakuongea chochote kuhusiana na kile alichokiongea kuhusiana na unabii yeye aliyoutoa huyo nani, huyu Yohana Mbatizaji alipoutoa unabii kuwa hey, huko ikulu kumeharibika, ikulu hey, kuongea. Yesu yuko kimya tu na yuko pale mjini anaendelea na huduma yake, anaendelea na mambo yake, kwa sababu Yesu yuko smart. Alijua huyu bwana huyu kakurupuka. Hakuenda kumwangalia gerezani, hakuenda kumtetea. Hauoni kuna mtu ukuta anakaa anasema, mbona wahubiri mpo hamnitetei? Kwani wewe ulivyokuwa unakorofisha ndugu yangu? Ndio maana wengi wakikuambia kuwa bwana usiongee hivi, unasema kwa nini nyinyi mnanizuia? Mimi nahubiri injili ya kweli. Ndio maana ukuta mtu mwingine anafika mahali anasema hawa wakina Mwakasege, wakina nani Gwajima, hao wangekuwa wanahubiri injili kama nayohubiri mimi, na wao pia vile vile no, wanatumia nini? Akili. Na katika hilo unaona wakati Yohana amekurupuka kutoka huko alikokurupuka, narudia tena, katika hili Yohana alikurupuka. Alivyotoka huko amekurupuka ameenda. Uliona Yesu kuna mahali amemtetea zaidi ya kusema tu Yohana ni mkuu, lakini hapa anaongea ndivyo hivyo, wakati Yohana tayari keshakatwa kichwa. Ndio maana unaona anasema Elia alikuja, alishakuja tayari, lakini wakamfanya waliotaka. Lakini katika lile huoni kauli ya Yesu akiwa ameongea kuwa kwa nini wewe mfalme umemshika Yohana na kumweka ndani, wakati huoni, kwa sababu Yesu alijua huyu bwana ameingilia mambo ambayo alikuwa hahusiki nayo. Alibidi angeacha tu hivyo hivyo, kwa sababu pale aliyeko pale mjini, nabii wa pale mjini ni nani? Ni Yesu Kristo. Sasa leo hii ndivyo. Kwa hiyo ndugu zanguni, mimi ninaongea kutokana na facts zilizoko, siongei kwa kukurupuka. Yohana Mbatizaji katika hili ni mtumishi wa Mungu, kafanya kazi ya Mungu kweli, kamtambulisha Yesu Kristo, kamleta kwetu. Lakini katika hili narudia tena, hili alikurupuka. Ndio maana sasa unaona kile kibinti kile kilipocheza, kile kibinti Herodia kile kilipocheza mbele ya mfalme, mfalme akafurahi, akamuuliza binti, nikufanyie nini? Binti akaenda kwa mama yake kumuuliza. Sasa alivyouliza yule Herodia, sasa anaona kuna mtu hapa anataka kubania starehe za watu, anataka kubania ulaji wa watu. Mwanangu, binti yangu, nenda kaombe kichwa cha Yohana Mbatizaji kwenye sinia, kwa sababu neno la mfalme ni sheria na akishaongea ameongea. Ilikuwa haina namna, ikabidi Yohana Mbatizaji afanywe nini? Ndicho kilichotokea. Swali tunarudi pale pale, vipi kama Yohana Mbatizaji asingekurupukia hilo, lingekuwaje? Sasa wengi mnijibu kwa hoja. Mimi nimekuja na hoja hapa, nimekuja na facts ambazo nimezielezea. Wengi wanakurupuka kujibu, wengi wanakurupuka, ndio maana hawana hoja, wanabaki kutukana. Isaya Benson Mwakilembe shetani, Isaya Benson Mwakilembe mpinga Kristo, Isaya Benson Mwakilembe huyu anataka kuandika Biblia yake, amepotoka, sijui nini na nini. Sivyo hivyo ndugu zangu, ninaombeni sana, mkinijibu mje na hoja, mje hivi tena, msitumie hasira, hapana. Jibuni tu vizuri tu na mimi nitawaelewa. Asanteni sana, ninawashukuru.